Agizo ambalo lilikuwa limetolewa na jeshi la polisi, OCD leo ametuita kama ofisi ya bodaboda kuangalia swala la utekelezaji. Je, linafuatilia swala hili, swala la kwamba bodaboda mwisho wa kufanya kazi ni saa 5, alafu hapa katikati unapisha usalama kwanza, alafu kuamka saa 11. Lakini inaonekana hili swala bodaboda hawajazingatia. Hivi sisi kama viongozi wa bodaboda ili tunatangaza kwa mara mwisho tena, kwa sababu sisi tunashirikiana na serikali, hivyo wakaona ni vema watuambie tena kwamba tujitahidi kufuata huo muda, kipindi hiki kwanza tuipishe serikali kupitia jeshi la polisi waweze kufanya kazi yake. Hivyo sasa kamata kamata muda wowote itaanza. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa bodaboda hatutahusika kwa lolote, kwa sababu tulishawatangazia kupitia mikutano mikuu yote, tumeshawatangazia. Kwa hiyo kwa yoyote atakayekamatwa hapo katikati atajua namna ya kulijibia yeye. Lakini tangazo la pili limetoka kwa mkuu wa trafiki Momba. Leo pia majira ya saa 2 kituo cha bodaboda kiko jirani na polisi, kinaitwa kijiwe cha polisi, amekifuta rasmi kutokana na leo walikuwa wamesababisha, kuna mtu alikuwa amemgonga mtu maeneo jirani, lakini wao wakawa wamekaa eneo husika, wamemwacha wa pikipiki ameenda, lakini hata yule mama akawa yuko njiani amedondoka, hawataki kumsaidia. Hivyo amesema amekifuta rasmi. Kwa hiyo sisi sasa kama viongozi wa bodaboda tunawaambia msikae eneo hilo. Ukikaa katika eneo hilo wakati wa kipindi hiki ambacho mmefanya madhambi ya namna hiyo, hatutawajibika kwa lolote, kwa sababu kupitia vikao mbalimbali tumesisitizwa kwamba sisi ni polisi jamii, tunatakiwa uhalifu wowote unaotokea tujitahidi kuzuia, lakini sisi inaonekana kama tunaleana kwa sababu alikuwa naye anamiliki pikipiki. Kwa hiyo kwa hayo yote mawili naomba tuyazingatie. Sisi kama ofisi hatutashughulika kwa lolote. Sisi tunahusika kipindi hiki ambacho ni kutoa taarifa, hatutahusika kwa yoyote atakayebainika kati ya haya masuala mawili niliyoelekeza. Asante sana.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.